Spotlight.
As I told you, nikirudi ninarudi na mgeni, na mgeni wetu wa leo ndani ya seti ambaye ni mmoja kati ya wale ambao wanaenda kutufungia fungia msimu huu wa Spotlight, huku tukisubiri kuanza kwa nguvu zote msimu mpya wa Spotlight ambao utakuwa ni wa moto tena wa moto haswa. Mimi na kijana wangu Noeli tumejipanga vizuri sana, yani mwaka huu hatutaki utani. Anyway, shout out nyingi sana sana kwa producer wangu Chuck, anatisha sana mwenetu. By the way, mgeni wetu wa leo ni Suma Mnazaleti mwenyewe. Mnyamwezi kabisa. Ngoma unataka kuitizama inaitwa Freestyle Season 5. Sasa kwenye hii Freestyle Season 5 ni kwamba kuna vitu vingi sana vimekuwa freestyle mle ndani, vitu vingi sana vimezungumziwa ambavyo itabidi tuzungumze naye vizuri kinaga ubaga leo humu ndani tunaye, yani na muda tunao kwa kweli, nikwambie tu. Karibu bwana.
Asante, asante, niambie.
Mzima.
Mimi namshukuru Mungu sijui.
Oh, muda sana kwa kweli hatujaonana ndugu yangu.
Ja, mara ya mwisho ilikuwa mwaka jana, I think mwezi wa tatu, it was March, yeah, last year.
Kipindi kile unarudi na boss kasema. Yeah. Finally tumekutana tena mwaka huu ukiwa tena ndo umeanza kabisa.
Mungu ni mwema.
Anyways, kwanza hongera sana bwana.
Asante.
Kama ulivyo tu promise kwamba you will stay. This time umekuja, utakuja na kuondoka, utakuja na kukaa. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo.
Ja, asante. Hata hivyo nilikutana na ups and down zikanifelisha kidogo. Nadhani niliwaahidi watu itakuwa kila mwezi tunaachia project. So baada ya siku 30 za Boss Kasema tuliachia project na Baddest inaitwa Tunaenjoy. Ile project ikaleta kidogo sintofahamu wakati imetoka kwanza nilimwambia mwenzangu, bwana oya, mimi naachia project tarehe fulani saa fulani, tarehe fulani saa fulani, wiki mbili baadaye, yani nilimpa kalenda ya wiki mbili.
Saa fulani. Okay.
Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda nikawa naendelea kumjulisha kwamba bwana, ngoma inatoka siku fulani tarehe fulani. You can't believe, siku moja kabla ya tukio, kesho yake, jana yake, naona ndugu yangu naye anaposti anatoa wimbo wake muda ule ule, siku ile ile, saa ile ile.
Ooh, jamani.
Baddest anatoa wimbo wake wa Mauzauza nadhani, sijui Mauzauza, sijui ilikuwa inaitwa nini.
Okay.
Nikaona tena nini, nimemwaleti kwa muda wa 2 weeks. Anajua muda natoa nyimbo, anajua kila kitu, anapandisha wimbo tena. Lakini nikasema sio kesi, ni mziki, huwezi kumzuia, nao pia wana target zao. Ana management, wamekaa wameona labda ni wakati sahihi wa wao pia kuachia project. So sikutaka sana kuliingilia hilo. Nikaona barida tupeleke, lakini nikajua hapa kutakuwa hakuna support kutoka upande wa pili, kwa sababu na wao pia wanataka kupush cha kwao.
Cha kwao.
Lakini nafsi ikawa imeniuma. Nikaona sasa hili tatizo, huyu anakataa kupush project as if labda maybe ameona kali sana na nini. Sikujali hilo, nikaona kawaida, sikuna video, tuache tuende na nini. Ikafika wakati wa video, nikampa taarifa before, tukapanga vizuri, nikatafuta director ambaye anaweza kushoot, nikamjulisha, nikamalizana na director, nikatafuta location, nikapata, nikapay location, nikaandaa vitu vyote ambavyo director ameviona vinahitajika kwenye project. Tukapanga siku, nikamtafuta, nikamjulisha siku, tukapanga vizuri. Alikuwa yuko Mwanza, akaniambia anasafiri siku mbili kabla ya tukio, au siku tatu. Nikaniambia bwana, kuna hela fulani niingizie pia, nikamuingizia ile hela ili aweze labda kufanikisha safari yake kuwa wepesi kutoka Mwanza kuja mjini. Wakati huo nishaandaa designer kwa ajili ya mavazi na yani vitu vyote. Huwezi amini, tumefika location, Baddest apokee simu, ajibu message.
That was tough.
Noma. Oya noma, ilikuwa noma. So ikanitoa kwenye mifumo kwa sababu kwa namna moja au nyingine nilikuwa nishatumia nguvu, nishatia nguvu kubwa, afu nimetoka kutia nguvu kwa Boss Kasema come back kuitangaza na nini.
Ulikuwa umegharamika, yeah.
Ikanitoa tena kwenye ile ratiba ya kila siku 30. Nikataka kususa, nikasema kwani haya mambo ni wanarudi zangu Sauzi nini? Nikaona ngoja nikaushe tu. Nitulie hapa hapa kwanza tuone itakuwaje.
Okay.
Kwa hiyo nikapata muda sasa wa kuandaa project kwa ajili ya mwaka huu, nikaandaa package ya kutosha.
Okay.
So tumeanza na Freestyle Season 7.
Okay. Sasa kabla tujatoka hapo kwa mwenetu Baddest. Kwanza ile project ni moja kati ya project kali sana kusema ukweli, yani noma.
Kali sana, yani ni ngoma ambayo kila anayesikia, kila aliyeisikia anasema huu muziki ulikuwa mkubwa sana.
Lazima enjoy yani. Yeah.
Lakini ndugu yangu ndo hivyo, nadhani aliliona hilo, hakuwahi hata kupost ile nyimbo wala kushare sehemu yoyote wala kumjuza Mtanzania yoyote katika fan base yake kwamba kuna ngoma tumefanya.
Yeah. Okay.
Lakini kiukweli ngoma ni kali sana. Sikujua alifikiria nini, hakunisumbua kwenye kurekodi. Nilimpigia simu, haikufika masaa 24 tulimaliza project. Ilikuwa ni rahisi zaidi.
Okay.
Sasa nikashangaa nini kimekuja kumkuta mbeleni, nadhani baada ya kusikiliza maybe huwezi jua labda na nini na nini. So Nikafuta ile ratiba, nikasema tutaanza mwaka huu, mimi nikamwacha.
So mmezungumza maybe labda kumuuliza.
Tujawahi kuzungumza, nimemtafuta sana na nini, tujawahi kuzungumza. Mara mwisho nilimwambia mdogo wake, nadhani na yeye mwenyewe nilimtumia message kwamba unachokifanya sio kizuri. Baadaye nikapata taarifa nyingi kutoka kwa watu kwenye industry kwamba ni msumbufu hivyo, pia ameshasumbua watu wengi.
Okay.
Sio mimi tu, kwamba ni wengi washafanyiwa hivyo. Kuna video zao hajatokea, kuna wengine katokea baada ya kufosiana wiki mbili, siku moja, kuna wengine kwenye siku ya kwanza hajatokea, katokea siku ya tatu.
Okay.
So imekuwa hivyo, lakini nikaona nimwambie mdogo wake na rafiki zake, bwana mwambieni, kwa industry hii hajafika anapotaka kwenda, ameanza hivi mapema, haezi enda tena. Sio kila mtu ana moyo mzuri. Kuna mwingine ukimfanyia ubaya anajiuliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu anaweza hata kumshtakia Mungu. Unajua kuna watu wengine wana roho ngumu. Sasa mashtaka akishafika kwa Mungu yanakuja kutokana na manuizi alionuia yule alokushtaki.
Uko sio vizuri tena.
So nadhani inakuwa pia mbaya kwenye maisha ya kazi na nini. Anatakiwa abadilike.
Pole sana mwanetu.
Shapoa.
Anyways, mi nataka turudi kwenye freestyle season 7 bwana.
Shapoa ndo game. Yep.
Unajua tumeanza mwaka kibabe, mnyamwezi nini, tumeamua kusema.
Mkwala.
Alafu nasikia unasafisha njia bwana, una plani ya kutoa project nyingine kali sana.
Yeah. Nilipanga mwaka huu iwe zaidi ya mwaka jana, sababu mwaka jana nilikwambia tulifelia wapi. So kwa sababu ndio mwaka tuliotangaza comeback, mwaka huu tunaenda kufanya tena, tutangazi comeback, tunafanya.
Okay.
So hii nilikuwa nina hamu tu ya kuzungumza kidogo, kuwaambia watu yale ambayo yamenikaa kwenye moyo.
Okay.
Unajua hip hop ndo sehemu pekee ya kusemea. Huwezi kusema kwenye mziki wa mapiano, kwenye afro pop, beat kama zile za Chukua Time za kina Tukua Ngapi, huwezi kusema mle. Kwa hiyo nikaona na mimi ngoma ya mwisho kuchana ilikuwa Mnazareti Mkatoliki na Roma. Sijachana muda mrefu, so nikaona ni wakati sahihi nichane kidogo, lakini sasa nikataka nichane sana, kuna mtu akaniambia no, wakati tuko studio chana dakika moja tu na nini.
Acha nichukue time nifanye kitu. Usitumie nguvu sana.
Nikamwambia sasa,
Alafu ndo maana watu wanalalamika mbona ngoma fupi.
nikamwambia nichane, mimi nataka nichane dakika 3 4, akaniambia no. Nikamwambia tunaenda kupiga video nzuri, video yenye quality kubwa, japokuwa ni freestyle, tunataka kupiga video ambayo inaenda kupigwa kwenye TV, kwa nini tuchane kidogo?
Okay.
Yaani aligoma kabisa, akaniambia chana kidogo.
Okay, waonjeshe tu.
Nikamwambia sasa hizo utaenda. Imeleta lawama kidogo. Kila mtu alikuwa anatamani mimi niendelee, wananiambia kwa nini umetoa shout out nyingi za kaka zako, za watu wako wa karibu kwenye wimbo zaidi ya kuchana.
Yeah, of course. Uiendelee kama vipi? Ehe.
Yeah, hilo mimi pia nimelipokea sana kwa asilimia kubwa kutoka kwa watu.
Okay. Okay. Lakini katika mstari ambao alikuwa anahitaji clarification, mimi nataka nisikie mawazo yako. Khaligraph alizungumza na wewe kule, umesema kwamba Khaligraph alituona sisi ni wa 4 kwenye ngoma yako.
Yeah, kuhusu hip hop.
So kuhusu hip hop. So natamani uniambie wewe binafsi unaona kama ile diss ya Khaligraph ilikuwa ina ukweli ndani yake kwa hip hop ya Bongo?
Haikuwa diss, ilikuwa ni ukweli. Hip hop imekosa rotation.
Okay.
Either kuna sababu kutoka kwenye media au either kuna sababu kutoka kwenye kwa wasanii. Hip hop imekosa rotation. Ukisikiliza playlist ya ngoma nyingi sasa hivi za mziki, playlist ya ngoma nyingi haipo tena kwenye hip hop. Either labda kwa uchache wa ngoma zenyewe za hip hop au either kwa sababu ma DJ wameamua kufuata rotation yao au media. So alichokisema kilikuwa sahihi, hip hop ilikuwa imepoa na nadhani kidogo aliamsha watu kidogo wakachangamka, kwa sababu waliobakia wanafanya hip hop walikuwa ni wale wale akina Stamina, akina nani, wachache, Darasa, Tachana, Roma. Yaani unawaona wale wale ambao wengine washakimbia, akina Jinako kama alivyosema Khaligraph wanavaa pamba za Juma Jux. Umeona, unaona wale ni wana hip hop ambao watu walikuwa wanawategemea na vitu vingine kama hizo. Wengine wamepungua, wameenda kwenye majukumu, akina Mwana FA kidogo majukumu yamewabana, akina Nikki wa Pili. Kwa hiyo list ya hip hop ilikuwa inazidi kupungua, Professor J anaumwa. Kwa hiyo unaona kabisa kuna watu hawapo, ilikuwa inabidi ipate airtime watu wafanye. So alichokisema kilikuwa sahihi, haikuwa diss, na mimi kama mwana hip hop pia miongoni mwa watu ambao walikuwa wameikimbia hip hop ilinigusa pia, nikaona lakini kweli mbona tunakimbia sana.
Okay.
So ilikuwa sahihi.
Okay. Sasa nataka pia wafofo kabisa.
Tumeonekana wa 4 kabisa.
Yeah, ule mstari uliniuma kama mimi ni rapper. Anyways, lakini pia kuna mstari umemzungumzia Young Killer kwamba style yake imepitwa na wakati bwana. Mashabiki zake wanataka wakurarue bwana. Hebu waambie kwa nini unafikiri imepitwa na wakati style yake.
Ukweli mara nyingi kwenye maisha, ukweli, unapoongea ukweli kwenye maisha, lazima kuna mapokezi mawili. Kwa watu waelewa, upokea ukweli kama sehemu ya funzo na kuufanyia kazi na kurekebisha yale madhaifu ambayo yamesemwa kwenye ule ukweli.
That's true.
Kwa watu ambao sio waelewa, ukweli ukiongelewa unakuwa ni vita.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Unakuwa ni vita, inakuwa ni ugomvi, kwa sababu wao hawatafsiri vitu katika positive way, wanatafsiri vitu katika negative way.
Yeah.
So mi sikuwa na lengo baya pale kusema Young Killer anajua kurap na tena na buzz. Kwanza nime appreciate kwamba anajua kuandika na anajua kurap, ila tatizo style yake naona inapitwa na wakati.
Okay.
Amepoa. Tunamfahamu Young Killer kwa muda mrefu, amechangamka, alikuwa na rap, anaandika sana na anachangamka. Sasa hivi ukimsikiliza unasikia mashairi mengi, flow imepoa, anaongea, ana rap kama anaongea. So sijajua ni nini kimemkuta, aidha ni mafanikio aliyoyapata. Ana fan base kubwa pia, ana fans wengi, ana followers wengi. So inawezekana ni mafanikio yamemfanya relax, au maisha mengine nje ya muziki yamemfanya relax. Tunaona anapiga masehemu mbalimbali, masafari na mzungu wake London kama nyumbani.
Okay.
So sihitaji kumuona vile mimi nikiwa naangalia rotation ya hip hop ambayo inayumba, nahitaji kumuona Young Killer ambaye ni icon wa hip hop katika madogo wakali wa hip hop akiwa na moto, ili aendelee kuilinda hii kama ambavyo wanaipambania wakina Stamina, kama ambavyo wanaipambania wakina Roma, kama ambavyo wanaipambania wakina Songa na wengineo wengi, wakina Bando MC, umeona bwana, wakina Nacha.
Natamani umuone tofauti. Okay.
Nahitaji kumuona pale kama ambavyo wanapambana wakina Young Lunya, na yeye pia akiwa anapambana hivyo.
Okay.
So njia pekee ya kumfikishia, siwezi kuchukua simu yangu kumpigia Young Killer namba yake, na siwezi kumpigia simu, oya inabidi ufanye hivi, no, hatonielewa. Kwanza tunaona namfuatilia kwenye maisha yake. Njia pekee ni kufikisha ujumbe kwa kutumia mziki. Fans wake wa react, ye mwenyewe pia aumie, kwa sababu nyimbo itaishi milele, video itakaa, si tutakufa.
Okay.
Watu watajuaga kwamba Young Killer aliwahi kuambiwa hivi na Suma.
Okay.
So ile kwangu mimi nitaka iwe kama motivation.
Okay.
Kwangu mimi, fikra yangu.
Okay.
Na niliona njia pekee ya kufikisha ujumbe kummotivate ni kumchana kwa kutumia mziki.
Ni sanaa muziki. Okay. Okay.
Kwangu mimi sina lengo baya. Either kila mtu atapokea anavyopokea, mimi sitojali kwa sababu nishafikisha ninachokitaka.
That's true.
Nahitaji kuona mabadiliko
Okay, nakubali bwana. Lakini kuna mstari ambao uko na theme ya kwamba wabongo wakimchukia mtu anataka na wewe mchukie.
ya.
Hivi ushaingia kwenye bifu kwa sababu tu rafiki yako au mtu wako wa karibu, au wewe kama msanii ulikuwa na urafiki na mtu ambaye upande mwingine alikuwa na watu ambao hawampendi?
Tanzania hiyo ni kasumba yetu. Hiyo ni kasumba yetu. Watanzania wengi wana hiyo tabia. So wa kike, so wa kiume, so wakubwa, so wadogo, waliosoma na wasiosoma. Mtu akiwa na chuki na mtu anataka kupandikiza ile chuki kwa wengine pia wamchukie yule mtu. Iko hivyo. Unaweza ukawa na ugomvi na Paulo. Paulo anatoka anaenda kuwaambia wakina John, wakina Musa, wakina Rama, wakina Esther, wakina Amina, mchukieni yule. Na watu wanabeba ile.
Okay.
Na watu wanaibeba.
Wanaibeba.
Unajikuta unachukiwa na watu ambao mwisho wa siku hujawakosea kitu.
It's true.
Unachukiwa na watu ambao hujawakosea kitu, kisa wamebeba sumu au chuki kutoka kwa mtu wao fulani wa karibu.
Yakosea.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo inakuwa mbaya sana, unaweza ukaharibiwa mipango yako, maisha yako. Watu wengi wameharibiwa mipango yao na watu wengine waliorithi chuki za watu. So iko hivyo kwa Watanzania wengi, kitu ambacho sio kizuri. Kila mtu abaki na chuki zake. Mimi niko hivyo. Yaani mimi ukiwa chika ukimchukia mtu, mimi chuki yenu siibebi. Kama yule mtu mimi hajanikosea.
Hamna haja ya kuingilia ugomvi.
Kwa sababu siibebi chuki za mtu, thirisi chuki ya mtu kwa sababu hainisaidii.
Yeah.
Sasa hiyo inasababisha vitu vingi vinakuwa haviendi. Haviendi kwenye maisha yetu, lakini pia kwenye industry hiyo iko sana. Either imetokana na makundi. Kwenye industry unaweza kugombana na mtu mmoja mkapishana, kwa sababu binadamu lazima mpishane. Mmetoka kwenye familia tofauti, mmetoka kwenye makuzi tofauti na malezi, mmekutana kwenye cycle moja ya kutafuta riziki. Kupishana hapa lazima kuwepo.
Kabisa.
Ikitokea mmepishana, watu wanapandikiziana hizo. Kuna watu wengi mambo yao yameharibika kwa sababu ya hivyo.
Okay.
Ana ugomvi na Paulo, mimi siwezi kumsaidia yule, ana ugomvi na fulani.
Okay.
Huyo anayeongea hivyo hajafanyiwa kosa yeye, ila analibeba fulani ana ugomvi na fulani. Kwa hiyo mimi pia siwezi kumsupport fulani, atanionaje?
Kabisa. Okay.
Kitu kibaya.
Moja kati ya kolabo yako nzuri ambayo naikubali sana pia ni ile ambayo umefanya na Lunya.
Tushawasikia bonge moja la smash hii.
Bonge moja, yani bonge moja la joint lile bwana. Mimi natamani kujua lini tena tunakusikia kwenye beat moja pamoja na Lunya.
Ile ngoma ilikuwa ni kubwa, nadhani Kilichotakiwa ungeniuliza hivi lini tena. Yaliyotokea yalitokea, but kwa hatima ya mziki Lunya na timu yake walitakiwa waliangalie sana lile. Ile kazi ilikuwa ishafanyika. Ile kazi ni kubwa, niamini mimi, watu wengi wanaipenda.
That's true.
Watu wengi, na wewe mwenyewe pia umesema ni moja ya kazi kubwa. So Lunya na timu yake walitakiwa tumalizie tulipoishia tu. Tupige chupa ile kazi twende, kwa sababu ishaenda, iko kwenye digital platform zote, watu wanayo. Ishatoka kiufupi. Kuendelea kususa haikuwa nzuri. Ni moja ya kazi kubwa. Siamini kwa muda ambao tumefanya kazi tunaweza kufanya kazi nyingine kwa wakati huu. Labda maybe baadaye sana.
Okay.
Saa hizi kuna collab zinakuja ambazo zisharekodiwa, na kuna zingine ambazo ziko zinaenda kufanyika na watu mbalimbali ambao naendelea kufanya nao.
Okay. Okay.
So hivi.
So utawaambia ndugu zako what happened kwenye ile ngoma? Kwa sababu mimi nimekugusia kidogo tu. Utaongea nao wewe.
Kulitokea misunderstanding ya ngoma kurudiwa kati yake na yeye, na mimi tukapanga tufanye nyingine, haikufanyika. So mimi nikaamua kuitoa ile ile kwa sababu niliona pia tulichokubaliana hakijafanyika, so nikaamua kuitoa. Yakatokea kutokea kununiana kwa sababu pia na hivi na hivi, lakini kama binadamu nadhani tushazungumza sana hayo. Mimi kwangu hayana tija. Namuona Lunya kama msanii mzuri, maisha yake yaendelee na management yake, na mimi niendelee na shughuli zangu. Kama kuna namna walijaribu kukwamisha ile project, sawa.
Okay.
Kama hizi zingine waziache ziende, maisha yaendelee. Sisi ni vijana, tuko kwenye cycle moja, kupishana kawaida. Huwezi kubeba mambo ya mwaka jana ukayaleta mwaka huu.
Okay. Kabisa. Mwaka mpya, mwaka mpya.
Una fail. Unakuwa una fail ya.
Anyways, talking about mwaka mpya, Roma ameachia project na Chidi, nafikiri umeiona eh? Nasikia harufu. Sasa wewe yule mshafanya kazi pamoja nini na kwa kuwa kwenye industry yako, tunatamani kusikia take yako. Umeionaje ngoma ndugu yangu?
Kali.
Okay.
Ngoma kali. Ngoma kali, nzuri. Ametoka kwenye ile mifumo ya kuisema sema serikali, lakini ameweza kufanikiwa kukaa trending.
Yeah, nimeona.
Ya ngoma imehit sana mtaani, mimi naisikia sana nikikatiza maeneo mbalimbali.
Yeah.
So shout out kwake, fan base yake ni kubwa.
Yeah, that's true.
Always fan base yake ni kubwa. Na kama unavyojua Roma anaishi Marekani, Watanzania ni waoga wa watu wanaokaa Ulaya. Sijui unanielewa, wanaokaa Amerika, Europe, Asia. Ukishakaa nje tu ya Tanzania, Watanzania wana asili ya uoga kwa sababu wengi pasipoti hawana.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa nje kushobo kawaida, kushobokewa.
Jamani.
So kwa namna moja au nyingine nadhani fan base yake inazidi kukua kwa sababu unapokuwa haupo Tanzania afu uko nchi kama Amerika ambayo wanapatikana watu wote kwenye ulimwengu, kina Drake, kina Jay-Z, kina nani. So moja kwa moja mashabiki wanajua wewe ushatoboa na mambo yako yako bam bam, kwa hiyo wanakuwa hawana tena chuki na wewe, inabidi wasupport tu, wanajua jamaa tumuwezi.
Okay.
Kwa hiyo mwanetu hiyo nayo imemsaidia kukaa state, watu wanakuwa wanammiss.
Okay.
Nadhani tungekuwa naye hapa, siamini kama lile goma lingeenda kama ambavyo limeenda. Limeenda sana ujue.
Yeah, kabisa, kabisa.
Limeenda sana. So shout out kwa Roma, ngoma kali. Shout out kwa Chidi Benz. Namuombea dua Chidi Benz, changamoto anazopitia pia ziishe.
Okay. Sawa bwana. Sasa mimi nataka nikurudishe kipindi unakaa South bana. Sijui tena ulitokea kule ukaja huku ukaanza kutupa na muziki. How was life there? Unajua kuna some stories zinaendelea kwamba kule unajua ubaguzi mwingi vitu kaa hizo hapo. Maisha yako yalikuwaje kule?
Mi bwana South nilienda tu. Nilianza kwanza kufanya muziki hapa nikaenda, lakini mwanzoni miaka ambayo naanza watu hawajui. So wakaja kuchanika wakati nimerudi kwamba kuna somebody anafanya, baada ya kuona clip za hisia za mtaa, ngoma yangu na Steve R&B nilishoot South 2009. Mimi shot zangu nilishoot kule. Ni wakati ule nafanya production mwenyewe, editor ni mwenyewe, na shoot mwenyewe, na edit na achia project. Wakati ule nilikuwa naitwa Director Suma. Umeona bwana? Maisha yako hivyo, nchi za wenzetu nyingi sio South tu. Ni nchi za kibaguzi sana. Hizi Mozambique, Msumbiji, Zimbabwe, zile ukanda wa Southern African countries, hata hii Zambia, ukiwa tu sio raia wa kwao unaangaliwa tofauti.
Okay.
Tofauti na sisi tunavyoishi na watu. Yaani ukiwa tu sio raia, unaitwa foreigner. So foreigner hana say.
Okay.
Yaani wewe una kauli hata kwenye mifumo pia. Mwenyeji mzawa analindwa kwenye taifa lao.
Okay.
Tofauti na sisi, mgeni anaweza akawa na nguvu kukuzidi wewe mzawa. Tulipofeli sisi ni hapo, ndo zile shobo unaweza kwambia anayetoka nje, sisi tuna tabia ya kushoboka. Sio, unanielewa? Lakini kwa nchi za wenzetu mzawa ana nguvu. Yaani mzawa anaweza kukukosea alafu polisi wakakaa upande wa mzawa, wewe mgeni wasikae upande wako, japokuwa sio sheria, lakini wanaona uzalendo kwanza, huyu wa kwetu,
Okay, tuanze na cha kwetu.
tuanze kwanza na cha kwetu. Kwa hiyo kwenye swala la ubaguzi 100%.
Okay. Ah.
Ile nchi ina ubaguzi.
Okay. Basi sawa. Nafikiri watu sasa msiende nje bila sababu ya msingi. Watu wakae kwao kwanza, si ndio?
Unapoenda sehemu ujue unaenda wapi, uwe na address ya unapoenda, uwe na sababu ya kwenda na vitu vingine kama hivyo.
Mhm.
Unajua kwenda sehemu kwenda tu kama kwenda kwa kusema unaenda kutafuta maisha, afu maisha yenyewe unaenda kuyatafuta uyajui ni yapi.
Unaenda kuanzia wapi hujui?
Yaani unaenda kutafuta nini maisha? Maisha yapi? Hujui, inakuwa ni mtihani sana.
Kwani mtu anajiletea changamoto. Anyways, mimi natamani kusikia kwako. Hivi kwa upande wako, kwa ambavyo unaiona game, unaijua vizuri, you are living in there, ni mmoja kati ya mtu ambaye upo kwenye game. Unafikiri wasanii wa Bongo mna love au kuna shida sehemu
Kwenye swala la wasanii wa Bongo kuwa na upendo au hakuna upendo baina yetu, hapo majibu yangu yatakuwa wasanii wengi tumetoka kwenye familia za kimaskini.
baina yenu
Wengi, wachache sana wamezaliwa kwenye familia za kitajiri, yaani wachache kwenye 100 watatu, 97 wametoka kwenye familia za hali ya kawaida, aidha maskini au kawaida, maisha ya kawaida.
au kawaida?
So unapowachukua watu ambao wametoka kwenye maisha ya kawaida au maisha ya kimaskini, wakakusanyika kwenye eneo moja la kutafuta riziki, lazima kuwe na tatizo, lazima kuwe na chuki, lazima kuwe na majungu, lazima kuwe na fitna, lazima kuwe na kuoneana wivu, lazima kuwe na kila mmoja kutaka kuwa bora.
Mhm. Fitna.
So katika ile kutaka kila mmoja kuwa bora, mtu yuko tayari kufanya chochote kwa mwenzake ili mradi yeye akae pale.
Mhm. Okay.
So hakuwezi kuwa na love kabisa ile, haitakuwepo love kwa ajili ya kazi na vitu vingine.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu mfano mdogo, watu wanapiga picha, watafanya kolabo, lakini wakifika kwenye show kila mtu backstage anataka akipanda pale yeye ndo ashangiliwe kuliko mwingine. So unaona kila mtu ana uselfish ndani yake.
Anavuta upande wake, yeah.
Sio, unanielewa?
Mhm.
Kwa hiyo sehemu ambapo kila mtu anajiwazia yeye, mmefanya kolabo, mmefanya nini, lakini mwenzako akitoa wimbo anataka ile nyimbo mlioshirikiana pia either iende
Vesi yake ndio hiyo kali zaidi.
iwe kali au akutoe pale namba moja akae yeye, yani maisha yaende hivyo. Kwa hiyo tunaishi humo, love ni kidogo, chuki na vitu vingine vingi, lakini haviwezi kuepukika.
Okay.
Ndio sehemu ambayo imekusanya watu waliotoka kwenye njaa, na watu waliotoka kwenye njaa lazima wawe na fitina fitina.
Vita lazima iwe kubwa.
Asante kwa kunielewa. Kuna mkate hapa.
Anyways, lakini natamani nijue pia, do you believe kwamba uchawi pia ni moja kati ya kitu ambacho kina, yani wasanii wanakitumia sana kukwamishana kwenye industry?
Uchawi upo kwenye tasnia kwa sababu hili ni swala ambalo linahusisha nyota na nyota hazionekani.
Okay.
Sijui unanielewa?
Mhm.
Star ni nyota.
Mhm.
Star ni nyota.
Ni nyota.
Nyota haionekani. Ili uwe star inabidi nyota yako ing'are, usiwe na giza.
Yeah.
Je, hii nyota ambayo haionekani unaing'arisha vipi?
Okay.
Si unanielewa Chika?
Ah, nakupata.
Lazima uende sehemu ambazo wanaona vitu visivyoonekana ili wakung'arishe.
Mhm.
So swala la dawa lipo sana na maisha ndo yako hivyo. Afrika haiepukiki. Nadhani sio Tanzania, miziki yote ya Nigeria ukienda huko Afro dance tulianza kusikia wakina Pepe Kalle wana hizo skendo, wakina Kofi, wakina Fally Ipupa unasikia wameua mama zao, wakina nani. So hizo skendo zipo kwa watu wengi kwenye mziki wa Afrika, lakini pia hata Amerika nimeona Lil Nas X baada ya kuimba sana wakina Rick Ross yale manyimbo yao, ukisikiliza Freemason ya Rick Ross na Jay-Z, Rick kaongea mle mistari yote, alikuwa anaenda kaburini akiwa maskini, anakwambia kabla ya imani za kishirikina kumsaidia kuwa doni. Kwa hiyo anashukuru imani za kishirikina zimemkutanisha na watu, zimemfanya katoboa. Kwa hiyo lakini alikuwa anakufa maskini kabla ya ushirikina wa Freemason, Illuminati.
Mhm.
Rick ameimba mle, ameongea vitu kama hivyo Rick Ross. So zile success ukizitamani unakuwa unafeli. Wale maniga wana vitu vingi. Na hata Lil Nas X amesema tarehe 12 anaachia project.
Anaibua maovu.
Amerudi kwa Yesu, amekubali kwa sababu wale maniga wote hawaabudu Uislamu wala, na mtu akienda kwenye Uislamu au kwenye Ukristo ndio inakuwa ndio feria yake inaanzia hapo. Nadhani umewaona wengi waliosema tunabadili dini kuwa Waislamu.
Promotion inapotea.
Yaani wakishajitangaza msimamo wao kidini inaharibu.
Akisema mimi ni Mkristo kabisa, yani Jesus Christ ndo kila kitu, nakula mkate wa Bwana, nakunywa divai, huyo kwenye industry ameisha.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani?
Anapotea kirahisi.
Kuna vitu nyuma ya pazia ambavyo ndo amevisema Lil Nas X. Kwa hiyo mambo ya shiriki na vitu vingine vipo sana kwenye mziki, na kukwamishana kunakuja.
Mhm.
Unapoenda kusafisha nyota yako lazima uwataje wenzako unaotaka kuwapita, kwa sababu unanuia. Unanuia nataka kuwa namba moja. Namba moja mbele ya nani?
Okay.
Kwa lazima useme nataka niwe namba moja mbele ya Konde Boy.
Kwa hiyo ndo ushampiga cha uso.
Nataka niwe namba moja mbele ya Juma Jux. Ewe Kibuyu, nanuia nataka niwe mbele ya Ali Saleh Kiba.
Mhm.
Nataka niwe mbele ya Nasibu Abduli.
Mhm.
Nataka niwe mbele ya Bill Nass Whozu. Kwa hiyo unavotaja ujue yale ni majini, mashetani yanajua jinsi yanavyofanya kazi huko. Kwa hiyo kama unakuwa umeenda kwa mganga sahihi kwa namna moja au nyingine, ushawazuru wenzako.
Inatokea. Yeah. Kishamkuta kitu.
Ushawatia ugumu wenzako kwenye mambo yao.
Anyway.
So hizo watu wanakutana nazo sana, hasa ukiwa on top. Ukiwa on top kila mtu anakunuia.
Mhm. Vita inakuwa kubwa.
Kwanza jina lako linakuwa mbele.
Yeah.
Umeona bwana?
Kila mtu akienda analitaja.
Kila mtu akienda analitaja kwa sababu wewe ni msumbufu. Kwa hiyo hiyo hali ipo na vitu kama hivyo.
Okay, we ushai kwenda kwa mganga ukakutana na kimkasa gani ambacho huwezi kukisahau?
Mimi nishawahi kwenda kwa mganga, nishawahi.
Ukakutana na kimkasa gani? Maana uko mikasa mingi ujue.
Kwa mganga nishawahi kwenda miaka ya nyuma kuangalia kama vitu vitaenda. Tukachungulia, tukaambiwa baadaye miaka kadhaa ya kuhaso vitaenda, na vikaenda, tukafanikiwa kutengeneza mahit song makubwa. Lakini pia sio mimi tu, watu wengi wanaenda kwa waganga, sio wasanii tu, hata maisha ya kawaida.
Kabisa.
So hata wanaotutazama pia wengi wanaenda. Kwa hiyo hakuna haja ya kudanganyana, ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Nilienda tena mara ya pili, nilivyorogwa nikapata stroke. Mimi nilipata stroke 2018.
Okay.
Nililala nikaamka nina stroke. Yaani nimelala mzima saa 5 nikaamka asubuhi na stroke. Nikawa siamini, nikahisi naota. Baada ya watu kuingia kufika chumbani na nini, ndo nikagundua kumbe ni kweli, kumbe niko live sasa.
Okay.
Ndo hospitali, nikachekiwa vitu vyote vinavyosababisha stroke, ikaonekana kwa asilimia kubwa mimi sina visababishi vya hivyo.
Mm.
Dokta ni sehemu ya familia, akanivuta pembeni akaniambia, sikiliza, taaluma yangu haikubali mimi kukwambia hili.
Umefanyiwa jambo.
Taaluma haikubali, lakini wewe ni mtu ni familia, inabidi uende ukachungulie upande wa pili. So nilienda kutibiwa kwa mganga mmoja, akachungulia akaniambia utapona. Namshukuru Mungu nilifanya tiba za kienyeji nikapona ile stroke ya mkono wa kulia. Mkono ulikufa wote.
Jamani.
Ndio maana mkono ukiuangalia unaona ulivyo strong, hata ukikaa hivi lakini unaona kama ulikufa kabisa, ni mkono ambao ulilalaga kabisa.
Mm. Mhm.
Sasa nilikuwa bado kijana mdogo, kwa hiyo nikaa kama miezi 6 5 hivi nikarudi sawa.
Ukawa umerudi sawa. Oh.
Alichungulia akaona, akaniambia bana hivi na hivi. So kwa mganga nilienda na nilienda kutibiwa, na namshukuru yule mganga alitisha.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia waganga hawafanyi kazi, inategemea umeenda kwa mganga yupi.
Okay. Basi sawa bwana. Lakini pia wakati umerudi kwenye game ulikuwa unatembea na mabodyguard mpaka watu wakaanza maneno.
Yeah.
Siku hizi utembee na mabodyguard. Umemaliza mabifu na watu au fungu lao umelimaliza au vipi?
Mabodyguard
Ehe.
wapo na nilitaka nije nao. Nikamwambia sikilizeni, hii interview nazoenda kufanya mwaka huu ni za kazi, ziko nyingi sana.
Okay.
Nikamwambia ziko nyingi na nyinyi mna shughuli zenu, kwa sababu wengi wako kwenye maeneo mbalimbali, Small Planet, wengine wako Kitambaa, mazingira mengine, unanielewa.
Mhm.
Kwa hiyo nikawaambia bana, niacheni nifanye tu mwenyewe, kwa sababu amani ipo na lolote linaloweza kutokea, na cause pale ndo nyumbani, so it's not a big deal. Wale watu wapo, tunaweza tukafanya mabadiliko ya kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo nimewaacha kwa sababu interview ni nyingi sana, ni nyingi na ya project ni nyingi na interview ni nyingi, mazingira ni mengi, na mimi pia nataka uhuru muda mwingine.
Okay. Project ni nyingi.
Unajua unapokuwa na watu umetoka nao pia kuna uhuru, kunakuwa na muda wa kula, hata kama hujisikii njaa, wanapohitaji kula inabidi na wewe ukale.
Okay. Pale. Mhm. Inabidi sheria zifuatwe nyingi.
Mnapopanga mtaachana saa 2, inabidi saa 2 inapofika, hata kama wewe bado uko nao, uachane nao.
Mhm. Wao waende, yeah.
Inapotokea dharura ya wewe kutaka kutoka kidogo, ukiwa nao huwezi kwenda kwenye private nyingine.
Mhm. Inabidi uende nao, yeah.
So kuna wakati kuwa kutembea mwenyewe inakuwa ni bora zaidi kuliko kuwa wengi.
Yeah, kabisa. Anyways, lakini pia nakumbuka kipindi cha nyuma, utanicorrect kama I'm wrong, uliwahi kuwa chini ya meneja Ostaz Juma na Musoma, si ndio?
Sikuwahi kuwa chini ya Ustazi Juma na Musoma, hakuwahi kunimanage.
Mhm. Aliwahi kukumanage lakini. Okay.
Ilikuwa ni sehemu, nakumbuka Abduli Dogo Janja aliniita siku moja, nilikuwa nimekaa home, akanipigia simu kwa wapi 2012. Nikamwambia niko nyumbani, wakati nilikuwa nakaa Tip Top maeneo ya mtaani pale pale. Bana njoo Bongo Plaza hapa hoteli ndakaonane na Ustaz Juma. Kama nilikuwa namsikia kwenye kazi za kina Shalo Millionaire za kina Kitale. Akaniambia njoo hapa, tuko na Mkubwa Fella lakini pia tuko na Suka. Nikaenda pale nikamsikiliza Dogo Janja, Ustaz Juma nikamkuta nikawasalimia, Fela pia alikuwa pale. Baadaye Janja akaniambia alichoniitia, kunitambulisha kwa jamaa, na Dogo Janja akaniambia bwana, jamaa ana miliki wasanii na lebo inaitwa Mtanashati Entertainment. Yeye anaangalia watu, Dogo Janja anajua kuandika, alikuwa mzito. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa ametoka Tip Top, alikuwa anahitaji mtu ambaye atakuwa yuko naye karibu ili aweze kumsaidia kuwa anamwandikia nyimbo na vitu vingine kama hizo. So mimi nikamwambia sawa, lakini hatukuwa kwenye hiyo deal ya kusaini wala nini. So nikaondoka. Dogo Janja baadaye akaniambia ili umteke jamaa inabidi umtaje. Na mimi Chukua Time na Ommy Dimpoz ilikuwa iko studio kwa Mesen. Zilikuwa nyimbo nyingi, ilikuwa ngoma na haijai kutoka. Ilikuwa kuna ngoma moja nimefanya na Jux na Mavoko. Mavoko amepiga chorus, Jux amepiga piga kama bridge mistari kadhaa mle ndani. Alafu Chukua Time pia ilikuwepo studio na kulikuwa kuna nyimbo inaitwa Sawubona. So nikaona nimtaje kwenye nyimbo gani, nikamtaje kwenye Chukua Time. Nikamtaja mwanzo, nikamtaja na mwisho. Alikuwa Nairobi.
Okay.
Nikamtumia Dogo Janja, kwa kipindi kile tunatumia BlackBerry. Nikamtumia Dogo Janja, akamfuadia. Jamaa akaomba namba, akanipigia simu akiwa Nairobi. Bana vipi, bana hiyo bana nimekuelewa hiyo hii ya moto. Akaniingizia muamala fulani ili niweze kutatua.
Wow.
So tulikuwa karibu hapo hivyo, tukafanya ile project ya Mtanashati, nikajaribu kumcholea Dogo Janja. Sikusign, watu wote walikuwa wamesign contract pale PNC, Janja na nani, mimi sikusign naye mkataba.
Okay.
Na ilikuwa for 2 months. Tulikuwa twende vizuri, tukaenda kwenye party moja, kwenye media moja kubwa. Yule bwana usiku saa 8 akatuacha, mimi, meneja maneno, PNC, sijui nani. Dogo Janja alikuwa anaishi naye kwake, kwa akaondoka. Na yeye ndo tulikuwa tumeenda naye. So baada ya pale usiku ule mimi nikamtumia message kwamba nimejitoa, na asubuhi nikawatangazia Watanzania siko karibu na huyu jamaa.
Okay. Kabisa.
Kwa sababu hatukuwa na mkataba wowote, maisha yangu yakaendelea. So sijawahi kuwa under management. Alikuwa kama mwana ambaye alitoa support kwa asilimia kadhaa za kifedha na vitu vingine kunisupport kwenye kazi yangu.
Okay, lakini pia tunatamani kujua mchango wa producer Mesen Selekta kwenye career yako.
Mkubwa sana, mkubwa sana, mkubwa sana.
Okay.
Anaitwa Jerry Boniface Katoto. Moja ya watu ambao nisipowashukuru kwenye maisha yangu takuwa nimemkosea hata Mungu mwenyewe ataona da,
Huyu hana shukrani.
una roho ya ajabu sana. Namshukuru Mesen Selekta popote uliko. Najua uko Durban saizi, uko South Africa. Bana, shout out kwako Mesen. Umefanya kazi kubwa kwenye mziki wangu, umefanya kazi kubwa kwenye maisha yangu. Tulikuwa familia kwa muda mrefu, tumetengeneza historia ambayo inaenda kuishi kwenye vizazi na vizazi. So shout out kwa Mesen kwa kweli. Sina la kusema zaidi, namshukuru. Tumefanya kazi kubwa sana kama familia.
Yep, that's what's up.
Yeah.
Haya bwana, mimi nahitaji uzungumze na mashabiki zako ndugu yangu sasa hivi unakutizama right now, wasikie mawili matatu kutoka kwako. Mwaka ndo kwanza mbichi.
Mashabiki zangu, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania na nje ya Tanzania. Kwanza naitwa Suma Mnazaleti. Ni mtoto wa Kimanyema, asili Kigoma, mama ni Mmakonde. So tuendelee tulipoishia. Tuendelee tulipoishia. Tulitangaza comeback mwaka jana, mwaka huu hatuna mengi ya kuongea. Mwaka huu ni kufanya kazi, na nadhani baada ya wiki 3, baada ya hii freestyle session 7 tunaachia project nyingine.
Sana.
So waendelee kunisupport. Anayepata taarifa hii amwambie na mwenzake kwamba Suma Mnazaleti yupo na yupo sana.
Kwamba kimewaka huko.
Sina cha kuwadhihirishia, tushafanya makubwa, yameonekana.
Okay.
Huwezi kuona tena kuambia watu unatafuta fanya, utafanya nini? So wasubiri, wataona kitakachoenda kutokea.
Waone wenyewe.
Ila huu mwaka ni wa moto sana. Trust me chika.
Itakuwa fire.
Mwaka fulani tutakaa sana hapa.
Aha, nakubali.
Tena hii studio nitakuja sana. Bahati nzuri Star Times pia, shout out kwenu management nzima, ST Bongo, TV3, shout out kwenu pia.
Ehe.
Shout out kwenu, mmekuwa mna support pia harakati zangu.
Yeah.
Na mlikuwa wa kwanza mwaka jana nilivyotangaza comeback, mkasema fika ofisini kwanza tuwajuze wa Tanzania kwa sababu umerudi, na sisi pia kama media tunashukuru kwa hilo.
Yeah. Tuanzie hapa.
Kwa hiyo pia nawashukuru na nyie pia. Nguvu yenu ni kubwa kwenye mziki wangu.
Endeleeni kunisupport, msinichoke. Naomba mnipokee kwa sababu nina plani mwaka huu ya kuja sana.
Yeah. Ah, milango iko wazi.
Hadi diski zitajaa sana.
QI, milango iko wazi, mageti yako wazi.
Hadi diski zitajaa sana.
Hamna noma ndugu yangu. Haya bwana guys, nilikuwa na Suma Mnazaleti humo ndani. Huyu ndiye anayetufanya right now. Tuende tukaianze weekend yetu kibabe babe sana. So unaelewa tena the way we do it. So sasa hivi kinachofuata ni burudani mfululu, tukiendelea kuenjoy weekend, tukijiandaa pia kukutana on Monday. Niwaambie tu msimu mpya unakuja, alafu ni wa moto. Shout out nyingi sana ziende kwa Chucks Official, nyuma ya kamera amehusika TX Angel na Brian, lakini pia kwenye upande mzima wa editing amehusika Khalfani Ngozi. Shout out nyingi sana ziende kwao pamoja na timu nzima pia ya Spotlight. Na so watu tunashukuru sana kwa kuja humu ndani.
Mimi pia nashukuru Spotlight imekuwa karibu na mimi.
Tunasubiri hizo project.
Zinakuja, nadhani nilikuwa nimepanga nianze na Hapa Ni Wapi ambayo nimefanya na Chino Wanaman.
Okay. Okay.
Lakini sasa naangalia pia kuna nyingine juzi nilikuwa na Dayo tunaongea mawili matatu, kuna project ipo.
Ehe. Ehe.
Sasa tunaangalia na huu mwaka nayo kama inafanya vizuri sana, ina trend, inaangalia Dayo na hatari na vijana wote wa moto mwanzoni mwa mwaka.
Ehe. Jina tu la Hapa Ni Wapi naonesha brand new joint itakuwa ni kali sana.
Hapa ni wapi?
Spotlight.